Mtazamaji wetu wa The Counselor MHC Mental Health Care, karibu sana katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video mbalimbali zinazohusiana na saikolojia kwa ujumla. Afya ya akili ni pana, lakini leo nataka kuzungumzia katika magonjwa ya afya ya akili kitu kimoja kinaitwa sonona au depression. Huu ni ugonjwa ambao una dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ni mfadhaiko wa muda mrefu. Kwa mtu ana matatizo ya afya ya akili atakuwa na mfadhaiko wa namna hiyo, hasa hii sonona. Lakini la pili ni kukosa au kuzidiwa usingizi, iwe usiku au mchana. La tatu ni kukosa hamu ya kula au kula sana. Huyu mtu anakuwa na matatizo ya namna hiyo, yaani kitu ambacho sio kawaida. Lakini nne ni kupoteza kumbukumbu isivyo kawaida, anakuwa anasahau na vitu ambavyo si vya kusahau. Lakini pia tano ni hasira za haraka au ghafla isivyokuwa kawaida. Namba sita ni kujitenga au kutojumuika na wanajamii hata familia kwa ujumla. Lakini saba ni kujihisi mkosaji na hauna thamani mbele za watu. Mtu mwenye sonona atajiona yeye hana thamani. Nane ni kuwaza au kuongea lugha za kutaka kujiua. Yes, na namba tisa ni kuishiwa hamu ya kufanya mambo aliyokuwa akiyapenda. Hata kama alikuwa anapenda jambo fulani kulifanya na mnajua, unakuta hawezi tena kufanya na hana hamu hiyo. Lakini 10 ni kulia mara kwa mara na asiseme sababu. Mnaweza mkauliza sana shida ni nini, anaweza akajificha akawa analia au analilia hadharani. Lakini 11 ni mwili kuishiwa nguvu au kuchoka hata bila kufanya kazi. Mtu mwenye sonona anakuwa na hali hiyo. Lakini 12 ni udhaifu katika kazi, yani kushindwa kabisa kufanya kazi za kila siku, hata kama ni ofisini wataona kabisa huyu mtu sasa kafikia hatua mbaya. 13 ni kujenga chuki na watu wengine, hata wanafamilia, na kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa hajipendi, kwa hiyo kutopenda watu wengine inakuwa jambo la kawaida. Lakini 14 ni hofu ya kutaka kutoonekana ama kujifungia ndani bila sababu, na huyu mtu anakuwa katika hali mbaya kiasi hicho. Ili mtu awe anaonekana anasonona mpaka awe na dalili tatu na kuendelea na zidumu ndani ya wiki mbili na kuendelea I mean. So sonona ni ugonjwa wa hatari sana, na hii ni kama tahadhari kwamba usije ukaushikilia. Ni ugonjwa wa hatari, tafuta wataalamu. Unaweza ukasababisha madhara makubwa kama kifo kadhalika. Unaweza ukatupata kwa mawasiliano haya hapa 0743437158. Lakini pia tunapatikana katika media Tumaini FM Radio 96.5 Dar es Salaam. Inafanyika kila Jumanne saa 4 hadi saa 5 asubuhi. Ni kipindi ambacho ni endelevu na tunapatikana Dar es Salaam, tupo Tabata, Dar es Salaam. Karibu sana katika huduma zetu. Usisahau kusubscribe katika hii channel ili uwe wa kwanza kupata video zinazofuata. Maana yake huu ni mwendelezo. Asante sana, karibuni.